Mwanaume, hebu amka.
Ah,
Hebu amka, unalalisha nini saa hizi?
Sasa shida ni nini?
Wanaume wenzako wanafanya kazi huko nje na uko tu hapo unang'orota kama mjinga.
Margareta, shida ni nini?
Hebu amka.
Mtu hawezi lala kwa nyumba na amani.
Unalala nini wewe?
Tangu lini ukaona gari yenye haina mafuta iko kwa barabara? Tangu lini umeona gari?
Hebu kwanza yeye nyamaza, hebu nipe pesa ya maziwa kwanza.
Pesa ya maziwa. Acha nione kama ni beta hapa, niekelee kichwa nione kama naweza shinda.
Kwanza hata umeweka salad juu ya kitanda, mtu anaweza dhani ni Minute Maid hapa tunakunywa na ni salad.
Sasa salad mimi kwa wewe inakuhusu na nini? Sisi inafaa tupike nao leo renge. Shida yako inakuwa nini? Mtu hawezi lala kwa nyumba na amani juko hapa.
Mimi nataka pesa ya maziwa. Mimi tangu unioe sijai kunywa chai ya maziwa.
Sasa maziwa, sasa nikoe unataka pesa ya maziwa, una maziwa?
Sina maziwa. Niko na mtoto wa kunyonya.
Margarita, una maziwa? Una maziwa?
Sina maziwa.
Awe kwenda.
Sijakuja bado.
Mimi msiniletee. Mimi nilikwambia kama utavumilia mimi for better for worse, death until do us apart. So uliamua kukubali kuko hapa.
Lakini sinaoni ulinidanganya tunafanya kazi ya engineering.
Engineering nani?
Wewe.
Engineering ama ilikuwa explosion?
Hiyo sijui expresso sijui nini.
Si ni ukweli mimi nafanyanga explosion.
Ndio ulinipata nikiwa model.
Si explosion mimi na pop up the balloon. Hii inaitwa explosion. Ati ulikuwa model. Sasa kama ulikuwa model hii inanihusu na nini?
Mimi kwanza acha nikwambie haki.
Acha nikwambie Margareta. Hata kuku inaitwangwa na mahindi kuskus.
Najua hata nilikuwa model hiyo siku na nilikuwa nakatiwa na kina Obinna na Mulamwah.
Ndio nimesema ya kwamba Margarita, kusema tu kweli, tangu lini umeona kuku inaitwa na mahindi? Na kuku ingekuwa inajua inaenda kuliwa, ingekuwa inafuata hiyo kuku hiyo mahindi. Sasa pia nilikuingiza box box ndio uingie box hiyo viet. Kama ulikuwa unataka kubeba Upendo na Obinna, nani mwingine ulikuwa unataka kukatie?
Wewe tu umenichokesha sana, mimi naenda kwetu.
Unaenda kwetu kwenyu wapi?
Mimi nimetoka na hii maisha yako.
Margarita, si niko na nyumba mansion.
Mansion gani hapa?
Si ndio hii mansion, angalia. Tangu lini ukaona kitanda yenye iko na first, iko na double decker?
Ona hata kitanda imerushwa sijui ndani ya nini hii kitu ya kupaka rangi.
Tangu lini si ulisema unanipenda for matter of life and death?
Ni juu nilidanganya wewe ni engineer sijui una
Kuja kaa hapa Margarita, kuja kaa hapa.
Hapana, mimi nataka kwenda kwetu.
Ah, nakupenda. Mbona unakuanga hivyo na hasira? Ona hii nyumba venye inapendeza. Ona hii nyumba, imagine nime work very hard, angalia. Mtu anadhani nauza manguo, hii ni yote ni display ya manguo zangu.
Sasa unajaza manguo hapa kama display na mimi hata uniangalie vizuri.
Tangu lini ukaona mtu ako na pasia kama hii Margarita?
Na kuomba pesa ya maziwa huwezi nipatia.
Si uko na maziwa?
Maziwa iko wapi?
Uko nayo.
Iko wapi?
Si ndio hiyo? Ona hata nyumba. Tangu lini ukaona kwa nyumba, hebu niambie nyumba gani yenye unaweza kaa hivi, uko sitting, uko bedroom na unakanyaga sitting room?
Hapana, mimi nimechoka na hii maisha, mimi sitaki hii.
Nyumba gani niambie yenye iko na store chini ya kitanda?
Sasa store gani na ni tumeweka mavitu huku kila kitu.
Hiyo si ni store. Nyumba gani? Ona ndio kitchen.
Hata sufuria Tumeweka chini ya kitanda.
Hiyo nitatoa. Ona kitchen ndio hii. Nakaa hivi nikiboeka na nakanyaga tu kitchen. Alafu unataka kuniacha na venye nimeendelea.
Ah, mimi
Shida yako inakuanga nini kusema tu kweli?
Mimi si maisha nilikuwa nataka.
Margareta. Ulikuwa unataka maisha gani?
Maisha yako yako vizuri kama venye akina Obinna wanakaa huko kwenye yako.
Au wako hawana kitu, ni mimi. Wewe unajua ni mapresha gani wanabishania huko ndio wa make it. Wewe unajua Obinna atalalangi. Mimi angalau unaweza nipata kwa nyumba nalala. Wewe unajua mara ngapi Obinna amelala kwa nyumba? Ako busy. Mimi ni angalau you are here. You can see me.
Yeye arari juu yeye ni mwanaume anatafuta huko nje. Wewe kazi yako tu ni kulala hapa.
Ona hata kioo. Ona, look at your life.
Sasa najiangalia nini kwa hii kioo?
So unaangalia mashida zako. Wewe unajua hata ni huruma ndio nilikufanyia. Wewe unajua after venye ulidanganya wewe ni model, si mamaka alisema nini? Ulikuwa unamtesa akasema anaomba tu msaada, msamaria mwema atoke from nowhere achukue msichana imuondokee mzigo. Si ndio maana nika come through.
So unasema mimi ni mzigo?
Wewe ni mzigo kwenyu. Usilie mama, usilie, usilie, usilie. Lakini saa zingine punguzanga hasira yako. Anyway, nikutafutie pesa enda ununue katakata. Wo angalia Amriodo, mwambie maziwa nitakuja kulipa jioni. Hii ni 4 bob. 4 bob.
Sasa 4 bob unanunua nini nayo?
Sana wanakubalingi coins. Yeye tu na bank ndo wanakubali kuchukua hizi macoins.
Sasa tu ukinituma huko na vile tuko na deni kubwa huko.
Utafanya nini? Anaweza chukua kitu ya kusimamia. Mwambie hii inaitwa leasing, asimame ashikilie kwa hii, tukipata pesa tutamrudisha hapa turudishe mtungi yetu.
Sasa shwari napeleka wapi mtungi shwari?
So hii ni 20 bob. So unataka mafuta, maziwa na maziwa ya kupima si ni 20 bob.
Ama niende niuze haka kasimu kenye ulinipatia.
Ah, usiuze, hii ndio life yetu. Na hii simu nimesikia fununu umeanza kunicheza wanaume juu ya hiyo simu.
Na kucheza nini? Susika angalia angalia kama kuna mwanaume ananipigia hapo.
Hii simu haina game. So unacheza wanaume na hii simu. Na nimekuwa nikinyamaza nikisema ya kwamba sasa kuharibu ndoa yangu, lakini kuna venye mali nanifinja kukuta nitaongea.
Kati yangu na yeye nani anacheza mwingine?
Wewe.
Kwanza hata niliambiwa na mama Njoroge alikuwa amekuona na kasichana huku nje.
Ule mimi namsponsor.
Hakuna cha kusponsor.
Wewe nimekupata na manyake. Manyake ule anauzanga pale maka.
Si mimi nilikuwa nimeendea makaa ndivyo nikupikia kagitheri.
Uko sure maka?
Ilikuwa makaa.
Na nilipata kipaso hiyo maka. Uko sure ni maka?
Ilikuwa makaa.
Na unaendanga pale fununi ananiambia kila 6 jioni unakuanga hapo. Na kwa nyumba unarudi saa 2:30.
Usiniambie kitu kwanza, ni wewe niliambia unacheza na unanisuku nini wewe?
Unajua nakushuku. Kuna siku umekuja hapa kwa kitanda. Ukanihug, nikasikia harufu ya makaa. Hebu niambie ni makaa aina gani hiyo?
Kwani siwezi enda hapo nisimame ninunue makaa?
Hapana, okay, ukisimama hiyo vumbi na kufuata aje na unanuka makaa ndani.
Ah, usinianze hizo.
Uko sure manyake wa makaa kukushikashika hivi? Au kukufanyia? Uko sure?
Hakunisika, mbona nisike?
Hakukufanyia facial expression?
Mbona niende kwa mtu mwingine mwenye ako na shida na niko already na wewe?
Watu wa makaa wako na pesa.
Hawana pesa.
Hivyo ndo alikwambia ndio nikuwe mjinga, lakini mimi najua wewe na makaa mko hivi.
Wewe unasema hivyo juu najua ni wewe unanidanganya na tule tusichana tudogo twa form 3.
No, ni mimi sitaki kasirika, huyu mtoto wa form 3 mimi sitaki kujua wewe, enda amrioda akupatie.
Sasa naenda wapi shwari na zingine?
Na umwambie akusaidie credit, nataka kubet.
Mimi siendi kukopa tena na tuko huko na deni ya sijui elfu ngapi huko.
3,000 hiyo ni kitoko. Watu wako na madeni ya malon huku nje, wako na mamilioni na hata wateti. Wewe ndio mwambie nimesema.
Sasa hizi ni aibu gani?
Mwambie tu Protas amesema, wewe ndio mwambie tu Protas amesema. Margarita, usicomplicate issue. Usikuwa unafanya watu wanakasirika asubuhi juu yako. How dare you?